Sisi kama watu wa Nakuru County, Mheshimiwa Rais, sisi tunasema kazi kwanza, siasa baadaye, si ndio hiyo? Haya, Your Excellency, pia hapa, hebu sikizeni watu wa Kiratina. Hapa kwa shule penye Mheshimiwa Gikaria with his very good vision yenye amesema tujenge shule, pia tulibakisha kidogo tuweze kuweka soko vile tu umesema Mheshimiwa Rais. Cause ukiangalia hapa pia soko ni muhimu kidogo tu, na pia kama county tumeongeza pesa kwa ile soko ya free area ili tuweze kuendelea kuipanua. Na pia basari, shule ikimalizika, si mimi mtanikuta niwapatie basari watoto waweze kusoma, kwa sababu tulisema hakuna mtoto atakaa nyumbani akose kusoma kwa sababu mzazi hana uwezo, si ndio hiyo? Na on top of that pia niko na school feeding program ya hawa watoto. Kwa hivyo nitafanya makosa nisipotaja. On top of hawa watoto wetu wadogo wa hii shule yenye watakuja hapa, pia wazazi na waomba munitumie hawa vijana, ama nyinyi vijana mkuje munione, muingie katika vocational training centers zetu, kwa sababu hapo kama county tunawalipia capitation ya 30,000 shillings, ili ukitaka kuwa plumber, ukitaka kuwa electrician, ukitaka kuwa mechanic, ukitaka kuwa hairdresser, ukitaka kuwa caterer, na mnasikia manyumba zinajengwa, kwa hivyo tutawahitaji wote, si ndio hiyo? Na ya mwisho pia hapo penye Mheshimiwa Rais anajenga manyumba hiyo ya affordable housing, pia hapo tunaleta special economic zone, ma industries zitajaa pale pale pipeline. Kwa hivyo nyinyi mko ready kufanya kazi? Vijana na wamama na wasichana na kila mtu wa Kiratina mko ready kufanya kazi?